Shukran kwa kuendelea kutazama NTV Jioni. Sasa tuelekee katika makao makuu ya DCI katika barabara ya Kiambu ambako mwanahabari wetu Nayioma Sampao amekuwa akifuatilia suala la Mike Sonko kuhojiwa katika eneo hilo. Nayioma Sampao, iwapo unanipata, ningependa utueleze tu kilichojiri kufikia sasa. Tayari Sonko ashamaliza kuhojiwa ama ndio shughuli inaendelea?
Naam, kama ulivyosema Mule, tuko hapa katika makao makuu ya DCI ambapo aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko alifika hapa masaa ya saa 10 mchana ili kuandikisha statement kwa sababu ya matamshi yake aliyosema alipokuwa katika rali kule Dagoretti Kusini, ambapo alidai kuwa yeye na watu ambao aliwaita deep state na katibu mkuu wa usalama Karanja Kibicho walihusika katika fujo za kuelekea katika uchaguzi wa mwaka wa 2017, ambapo walidai kuwa yeye na hao deep state vilevile na katibu mkuu walinunua magari ya second hand kule Ngong Road na kuichoma na kuwasingizia viongozi wa chama cha ODM kwamba ni wao waliosababisha fujo hiyo. Kutokana na matamshi hayo, aliyekuwa katibu mkuu wa Wizara ya Usalama Kibicho alijileta katika makao makuu ya DCI wiki iliyopita na kuandikisha statement yake, na alisema kuwa atakuwa akielekea kotini kumsuu aliyekuwa gavana wa Nairobi Sonko kwa madai hayo ambayo anasema kwamba yamemchafua. Kutokana na maneno hayo ya katibu mkuu wa usalama Mike Sonko alitarajiwa kufika hapa DCI na ndivyo alifika hapa leo mchana, na taarifa tunayopata ni kuwa huenda Sonko akasalia hapa na kuwasilishwa kotini kesho ili kuanzisha kesi hiyo, na uchunguzi unaendelea mpaka pale maneno yake yatakapothibitishwa. Lakini kufikia sasa hiyo ndio taarifa ambayo tunayo. Tutabaki hapa hadi pale utakapojua anapoelekea aliyekuwa gavana wa Nairobi pia, alafu tutakujuza. Kwako Mule.